Instruments.
Tukielekea kule magharibi mwa nchi ni kwamba asasi za usalama katika eneo la magharibi zimetoa onyo kali kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaofadhili na kutumia magenge ya wahuni kuwahangaisha wakazi. Wakiongozwa na mratibu wa usalama ukanda wa magharibi Alan Mashari, wanasema kiongozi yeyote atakayepatikana katika sakata ya magenge ya wahuni atatiwa mbaroni na kuzuiwa gerezani kisha kufunguliwa mashtaka kortini. Aidha, amewataka wakazi kushirikiana na polisi katika juhudi za kumaliza magenge hayo kwa kupiga ripoti kuhusu vijana waliojiunga na makundi hayo.
This team of security officers are determined to put in place measures that will ensure that we actually eradicate this issue of gunnism and organized crime. In the real sense, it doesn't matter who is funding the goonism or the gunnism. The issue is, as long as it is against the law, our officers are on instructions that we maintain law and order.
We cannot relax and let them injure ourselves. We must protect ourselves first before we protect the members of the public. So it is not our wish to use force. We are always forced by the circumstances. But if we can interact and talk, always we will never use force.
Tukizamia sasa taarifa inayofungamana na uwekezaji katika kaunti ni kwamba serikali